Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi katika hii ground yetu hapa Kwaleli, Ruben Kwaleli, sehemu ambayo kila wakati tunatembelea na kusikiza Wakristo na kuwasikiza yapi wako nayo ambayo wanaona Uislamu ama swali gani wako nazo za kuuliza katika Uislamu. Leo tumempata huyu kaka na anaona ako karibu kuwa Muislamu naye, kwa sababu kila wakati anakuja kuuliza na anasikiza sana. Ehe, hebu nikumbushe jina.
Jina mimi naitwa Alben,
Alben, asante sana. Mkristo Muislamu.
Mkristo.
Asante. Leo nafasi iko kabla watu hawajafika sana. Uko na swali gani kwa leo?
Sasa swali sina sababu sijui mada yenu.
Naam. Ehe. Mada yetu ni
Mungekuwa na mada ndo sasa ningejua kutoa swali.
mada yetu ni ile ile tu. Tuna mada ambayo tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, Mungu sio wawili au watatu. Tuna mada tunasema Yesu ni Muislamu, ni ndugu yetu Muislamu, na Muhammad ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Tuna mada tunasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake Mungu hana mtoto. Unaona? Na manabii wote walikuwa Waislamu. Na tuna mada ya kuambia watu waje wawe Waislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini peke yake ambayo Mwenyezi Mungu amependelea wanadamu wote wawe katika Uislamu. Lakini hatulazimishi mtu, ni kwa hiari yako kuwa Muislamu, lakini ni lazima uwe Muislamu, lakini sisi hatukulazimishi, kwa sababu usipokuwa Muislamu siku ya mwisho Mungu atakuweka motoni, na sio vizuri, ni marejeo mabaya sana kwa mwanadamu. So katika haya yote unaweza uliza swali yoyote, na pia kuna kitu labda unaonanga katika Uislamu ungependa kujua. Sisi sio wajuzi sana, lakini huwa tunawafafanulia watu, kwa sababu kama mimi ni mtu wa kusilimu namna unavyoniona, lakini kwa sababu nilitoka huko, kuna mambo mengi najua watu wako huko kwa sababu ni innocent, hawajui. So lau watajua namna nilivyojua na mimi, watakuja labda Mungu akawapa uongozi na wakaongoka. Sasa nafasi ya kwako, uliza swali yoyote ambao unaona hii ningeelewa ningekuwa Muislamu.
Sasa umesema kwanza, umesema Mungu ni mmoja na hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Ni kweli hakuzaliwa, lakini Mungu ana mwana.
Naam. Naam.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Sasa hapa ndio ningependa unifunze, kwa sababu labda mimi pia naweza kuwa sielewi. Inawezekanaje Yesu akawa mwana wa Mungu wakati ako na mamake aliyemzaa aliyebeba kwa tumbo?
Yesu, tunapoongelea Yesu sisi kama Wakristo, nyinyi mnamuongelelea Yesu wakati amefanyika mwili, lakini tunamuongelea Yesu kiroho sisi.
Naam. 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 Nyinyi wa Kristo mnamuongelea Yesu kiroho. Sasa hii kiroho ndio nataka nijue, kwa sababu Qur'ani pia imemuongelea Yesu kiroho, haijamuongelea kimwili peke yake. Angalia hapa Qur'ani.
Sawa.
Manake unajua kuelewana na kujua haki mahali ilipo ni kitu muhimu sana. Hii ni Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuelezaje kuhusu huyu Bwana Yesu? Bismillahi Rahmani Rahim. Angalia hapa, nataka uone na macho yako. Ni katika Suratu Nisa 4:171. Mungu ametuelezea kuhusu Yesu kiroho ni vipi. Angalia hapa. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam, yani Yesu mtoto wa Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho, angalia, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Mariamu
So Mungu anatuambia huyu Yesu pia ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Roho yako imetoka kwa Mungu, roho ya mbuzi imetoka kwa Mungu, kila kitu kilitoka kwa Mungu.
ilitoka kwa Mungu.
So sio hata shetani roho yake imetoka kwa Mungu, roho ya malaika zimetoka kwa Mungu. So kila kitu tunaambiwa chanzo chake zimetoka kwa Mungu. Sasa wakati unatuambia sisi Waislamu hatumjui Yesu kwa sababu tunamzungumzia kimwili, tunamzungumzia kimwili kwa sababu yeye alikuwa binadamu alipokuja. Hivyo hivyo na mimi nilikuwa kiroho kwa Mungu kwa sababu roho zote zimetoka kwa Mungu. Na ndio nikifa watu wanasema roho inarudi kwa aliyeiumba. Unanipata vizuri eh? So Yesu sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu, ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu, lakini kazaliwa kimiujiza.
Nimekupata.
Na ndio unaona alikuwa ni mwanaume alitairi, unaona eh? Kwa sababu mwanaume kuna wakati nafika anatairi. Unanielewa vizuri? So sisi tukisema Mungu hana mtoto tunamaanisha Mungu sio binadamu, kwa sababu aliyebeba mimba ni Mariamu.
Nakuelewa.
Na Mariamu wewe unamjua ni binadamu, si ndio?
Mariamu ni binadamu,
Na Mariamu akiona Yesu atamuhitaji.
atamwita mwanake,
Na Mungu akimuona Yesu atamuhitaji.
mwana wake.
Na Mungu akimuona Mariamu atamuhitaji wakati wako na mtoto pamoja.
Wakati wako na mtoto pamoja, atamwita viumbe vyake yani.
Kiumbe chake. Oh, so inakuwa ni sote tunakuwa ni viumbe wa Mungu. Ndio unaona sasa sisi tunasema Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Zote ni viumbe vya Mungu.
Sasa
Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad ni kiumbe cha Mungu, Ibrahimu ni kiumbe cha Mungu.
hata
Kwa sababu nini? Ni mwanaume. Hebu sikia Biblia inasemaje pia. Hebu lete hiyo Biblia iko hapo chini. Nimuonyeshe huyu kijana. Manake isije ukatoka hapa ukasema haukuona. Kazi yetu ni kukufikishia, wala sisi kazi yetu tu tumepewa kufikishia. Angalia hapa 19, Yesu aliwaambia watu namna gani? Angalia 19 4. Kitabu ni cha Mathayo kwa wenye kuandika na kusoma. Naona neema zinataka kumwagika za mvua, lakini ndio hivyo hiyo. Angalia 4, shika hapa. Unaona? Akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyowaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? So ukiona mwanaume unajua ameumbwa na Mwenyezi Mungu.
sasa huyo ni Yesu amesema.
Amesema yeye aliyeumba mwanzo.
Na mimi nataka unisomee hiyo Mathayo 16 kuanzia 13.
Naam. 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 16:13. Nzuri sana hiyo.
Yesu mwenyewe umeona alisemaje?
Aya. Mathayo.
16 kwa 13.
Ndio niko hapo 16:13 Mathayo. Alafu leo inaonekana siku hizi unapiga research vizuri eh? 16:13 ndio, na ndio vizuri hivyo kufanya research. Aya, angalia hapa. Inasema hivi, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu anauliza, wakamjibu,
Ehe, Teremka.
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Kasema
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
wengine.
Akawaambia, na nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Bali baba yake aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Na amekubali maneno ya nani?
Amesema
Yesu mwenyewe amekubali kwanza maneno ya nani?
ya
Simioni Peter ama ya hao wanasema Yesu ni mtume? Si kuna wao wamesema ni mtume?
kunao.
Na Petro akasema yeye ni mwana wa Mungu.
Petro ndio amemwambia wewe ni mwana wa Mungu uliye hai.
Na Yesu akasema ni nani?
Heri wewe. Hajasema nimekubali, amesema heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia haya.
Heri sasa nikikwambia heri wewe kuliko huyu, nimekubali nani?
Kwa mjibu wako nataka tuende tu polepole. So Yesu tuseme kwa mjibu wako namna unavyotaka kuleta kuwa ni mwana wa Mungu, si ndio? So Mariamu ni Mungu.
Kwanza ngoja. Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16. Nataka nijue kama pia Mariamu ni Mungu kwa sababu yeye ndiye alinyonyesha, na atanyonyeshaje mtoto ambaye sio wake?
Unajua wewe utakubali mama yako.
3:16 Mathayo.
Kama Yesu alikubali Mariamu ni mama yake, hiyo utanionyesha. Mimi sijui.
3:6
3:16.
Mathayo.
Tuone ama pengine naye Mungu alikubali Yesu ni mwana wake.
3 ama Yohana?
Nimesema Mathayo.
Mathayo 3, hii ni Mathayo 3.
Inaanza tatu ngapi? Si ni tatu?
Karatasi naona 3:16 eh?
Ehe.
Karatasi naona ndio hivyo, ndio hii 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua Akija juu yake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Alafu sauti ilitoka wapi?
Naam. Mbinguni.
Kwa nani?
Haijasema kwa Mungu. Turudie hapa.
Kwani mbinguni ni kwa nani tena?
Hebu turudie hapa. Hebu turudie.
Wewe ukisikia kitu imetoka mbinguni imetoka kwa nani?
Usiongeze. Kitu ikitoka mbinguni sio lazima itoke kwa Mungu, kwa sababu kuna viumbe wengi wanaishi mbinguni.
Pia
Kuna malaika wako mbinguni, kuna wale wazee 24 wanaishi mbinguni, kuna wengi, hata malaika, hata shetani alikuwa anaishi mbinguni. Andiko iko nitakuonyesha, kwa sababu Yesu anasema nimemwona shetani akishuka kama ua kutoka mbinguni. So sauti ikisema imetoka mbinguni, hakuna mahali imesema ni sauti ya Mungu. Unanipata? Kwa sababu Yesu ukiangalia katika Yohana 5:37, angalia, Yesu anakataa sauti sio ya Mungu.
inasema
Sasa angalia 5, angalia hapa. Angalia na macho yako hapa 5:37 hapa. Angalia vizuri hapa. Angalia, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Naona? So Yesu anasema sauti ya Mungu hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
kumbe wakati alitumwa na nani? Amesema wakati alitumwa na nani?
Na Mungu hamkuwahi sikia. Hapo kwa Yohana ilikuwa ni wakati ametumwa.
Hajaandika Mungu, hajaandika Mungu. Soma vizuri.
Angalia hapa, angalia hapa 37, angalia. Usikatae ikiwa kwa nini kwa meza. Angalia. Inasema naye nani?
Baba ni Mungu.
Huyu baba ni nani? Oh, si ndio hiyo?
Alafu kwa hivyo baba ya Mungu ni wa Yesu ni nani?
Anasema sikiza.
Wewe ndio umeisoma. Umesoma akasema Yesu akasema baba yake aliyemtuma na ni nani?
Baba ni Mungu.
Oh, kwa hivyo baba yake ni nani?
Ukisema hivyo Yesu ana goja goja.
Ngoja, ngoja kwanza jibu.
Mimi nakuelewa wala sina shida. Ndio tunaelewana.
Ngoja. Sasa
Yesu anasema nyinyi mkiwa katika kuomba ombeni hivi ama salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako.
Baba yetu uliye mbinguni.
Maana yake baba yako ni nani?
Baba yangu ni Mungu.
Sasa wewe umezaliwa na Mungu, wewe ndio mtoto wa Mungu wewe.
Mimi si mtoto wa Mungu.
Na kwa nini unaita Mungu baba?
Sababu mimi hapa kwa Biblia hakuna mahali Mungu anasema mimi ni mtoto wake. Lakini Yesu amesema
Hakuna mahali anasema Yesu ni mtoto wake. Umesema hapa, angalia tuelewane kidogo tu.
yu
Amesema baba aliyenipeleka. Ukasema kwa sababu amemuita baba basi ni mtoto wake. Na mimi nikauliza, Yesu anasema mkiwa katika kuomba ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
ali
Kwa mfano, kuna watu wa Katoliki wanamuita Pope Baba Mtakatifu. Sio kwamba ni babao amewazaa. Unaona? Usaiona Pope? Kuna watu wanamuita Baba Mtakatifu ingawa wanakosea kabisa, lakini hajawazaa. Sasa sisi ambacho kitu ningekuwa ninataka nielewe zaidi. So Mariamu ni Mungu mwanamke ama namna gani? Kwa sababu haiwezekani mtoto ya Mungu azaliwe na binadamu. Hiyo haiwezekani, kwa sababu binadamu anazaa binadamu. Sasa mimi ningetenda unieleze, huyu Mariamu pia ni Mungu wa mwanamke? Ni Mungu mwanamke.
Mariamu si Mungu,
Na kama ni mbuzi inazaa nini?
inazaa mbuzi,
Binadamu anazaa nini?
binadamu.
Sasa na Mariamu alikuwa na mimba.
Sasa
Ndio nataka nielewe, kwa sababu labda kuelewa kwangu ni kuzito.
wewe ulisema Yesu mnakubali Mungu hakuzaa, si ni kweli?
Sisi ya Mungu hakuzaa.
Hakuzaa.
Yeah. Ni kuumba ya.
Lakini
Yesu tunajua ni kiumbe cha Mungu. Ndo umemaliza sasa hiyo story.
sasa juu alizaa
Mungu hakuzaa. Mariamu ndiye alizaa. Mungu ni kuumba, aliumba.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Mungu sisi hakuzaa, aliumba.
Acha tuone juu Mungu hakuumba, tuone Mungu alitoa nini juu hakuzaa.
Leo kiwanja imekuwa moto hii. 3:16. Mungu ni kuumba, anaumba. Sisi tunamuita Almighty Creator. Yaani yeye ni muumbaji, sio mzazi. Akizaa si atakuwa na watoto, na mtoto wake nani ataguza? Kama mtoto ya rais huwezi guza, mtoto ya Mungu ndio utaguza. Hebu angalia hapa 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu akamtoa mwanae, na nyinyi mnakubali wa kipekee, na nyinyi mnasema hakuzaa.
Inasema alimtoa mwanae pekee. Ya, Mungu wetu hakuzaa. Kwa sababu Mungu anayezaa ni Mungu akina Jehovah Wanyonyi.
Hakuzaa.
Usaisikia Jehovah Wanyonyi ule ndiye alizaa, ako na watoto, ako na bibi.
Acha mambo ya wanyonyi.
Ukiona ndio nakwambia, ukiona Mungu anayezaa lazima awe na bibi. Na ndio unaona Mariamu si ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Sasa kama kuna Mungu aliyezaa azae na Mariamu, basi atakuwa ni kama hawa duniani, kwa sababu Mungu hahitaji mwanamke wala nini. Sisi Mungu wetu anaumba anavyotaka.
Lakini
Hebu angalia Qur'ani, nikuonyeshe aya mbili katika Qur'ani uone Mungu wetu hazai. Angalia kwanza inamzungumzia namna gani huyu Mwenyezi Mungu, mambo yake sio kama hiyo unaniambia. Angalia sura ya 112 inaitwa Sura Ikhlas, inasema hivi Bismillahir Rahmanir Rahim, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakufanyaje? Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
hakuzaa wala kuzaliwa.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu angelizaa mtoto wake naye akuje aone binti hapa afurahishwe, achukue azae naye, itabidi sasa Mungu ana wajukuu. Sasa ingekuwa hapa duniani tunabishana na wajukuu wa Mungu, kwa sababu mjukuu wa Mungu akija aseme hii shamba ni yao, huwezi muuliza kwa sababu gani?
Ndio maana Yesu hakuoa. Ndio maana hakuoa.
Oh, Yesu hakuoa.
Ndio maana sasa.
Oh.
Sasa angeoa ndo wangezaliwa.
Una habari kumbe. Yesu, acha nikuonyeshe. Wewe kumbe una habari. Sikiza habari haya.
Nionyeshe.
Huyu ako wala naona kijana anaenda akielewa. Yesu hajaoa, hakuna mtu amesema Yesu ameoa.
Kuna
Lakini kutokuoa hakumfanyi, kwa sababu tuna watu wanaitwa mapadri. Mapadri hawaoi na hawana mwana.
ana mwana.
Sasa padri haoi pia. Sasa kukosa kuoa ni kupenda kwako, labda huna mali, unaona labda huna uwezo, huna nyumba, kwa sababu labda hakuwa na mali, kwa sababu anasema hivi
Sasa wewe unasema Yesu hakuoa juu hakuwa na mali. Hakuwa na mali aje?
sikiza.
Acha nikuje hapa.
Njoo
Nisikia maneno vizuri.
karibia pia uulize swali yako. Sikiza, ina uwezekano kwa sababu Yesu anasema mwana wa Adamu hana hata mahali pa kulaza nini yake.
Ngoja.
Unaona? So hakuwa na hiyo uwezo mwingi wa kunini. Kuoa inategemea uwe na uwezo. Unanipata vizuri eh? Uwe na chumba mahali utalete msichana wa watu na nini. Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Lakini katika vitabu hauwezekani Mungu akazaa. Kwa nini inasemekana? Kwa sababu Mungu ndiye anayeumba kwa matumbo ya watu. Ukiona mtoto yote amekaa kwa tumbo, acha nimalize unaye aulize swali moja alafu utarudi, usiwe na wasiwasi. Angalia Isaya 44, angalia hapa 44 Isaya. Nafunzana tu angalau na wewe ufunguke funguke mahali. Hata mimi nilikuwa kama wewe, usione ati ni mbali. Hata mimi nilikuwa naamini kabisa Mungu ameza nini 44:24. Angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Inasema 44:24 inasema Bwana mkombozi wako yeye aliyefanyaje? Nataka usome hapa 44 uone. Bwana in capital ni Mungu.
Bwana mkombozi wako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi.
Kumbe Mungu anaumba wapi?
Tumboni
Na Yesu alikaa kwa tumbo ya nani?
ya Mariamu na Mungu wa Mungu.
Akaumbwa na nani? So Yesu ni kiumbe wa nani? Asante sana, ndio hiyo. Karibia kidogo.
Ngoja.
Nakuja kwako, usiwe na wasiwasi.
Hebu kwanza niulize swali.
Tulia dakika mbili. Wacha huyu aulize swali, alafu na usiende. Nataka ukae hapa, alafu usikie swali ya huyu moja mbili, alafu nakuja kwako. Ni muumbaji. Hebu tumsikie naye huyu anaitwa nani? Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe?
Mimi naitwa Alex na mimi ni Mkristo.
Alex. Asanti. Alex ni Mkristo. Swali ya leo ungekuwa nao ni gani?
Nilikuwa nataka kupinga hapa, mnasema Yesu si mwana wa Mungu.
Naam. Naam.
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam.
Na sisi ni wafuasi, unaona?
Naam. Naam.
Sisi ni wafuasi, Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Naam.
Mimi sijui kama unaweza ni allow kuniongea kwa nini unitafutie hiyo kitabu, ninakuwa Mark chapter 1 verse 11. Ndio inasema inaonyesha Yesu ni mwana wa Mungu.
Mark Mariko ngapi?
Chapter 1 verse 11.
1:11.
Moja kama
1:11 Marko ndio hii hapa inasema hivi.
tuone.
Hata mimi ningefurahi nione pia. Angalia 1:11 ndio hii 11, si ndio hii? 11 ndio hii. Na sauti itokayo mbinguni. Oh, wacha tuanze 10 ndio tuone vizuri. Nimeiona vizuri mahali unalenga. Ikawa siku zile, tuanze 9. Ikawa siku zile Yesu alikuja Angalia hapa, concentrate hapa. Kama atakuwa na nia atakuja tu. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya akabatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini akaona mbingu zimepasuka na Roho kama hua akishuka juu yake. Unaona eh? Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nipendezaye nawe. Iko vizuri sana. Imesema na sauti ikatoka mbinguni ikasema wewe ndiwe mwanangu nipendezawe nawe.
Wewe unaweza nijibu hiyo sauti ilitoka kwa nani? Juu ilitoka mbinguni.
Labda nimuulize Yesu kwa sababu sauti kutoka mbinguni sijajua ni ya nani.
Yeah. Huwezi sema ni ya malaika,
Wala siwezi sema ni ya malaika wala siwezi sema ni ya nani.
ni ya Mungu.
Labda tuiangalie itakuwa ni ya nani. Kwa sababu hatujui, lazima tuyakague tuone hii sauti itakuwa ni ya nani. Luka, hii sauti sijajua ni ya nani kwa sababu hatuwezi jijazia. Kijijazia tutakuwa tuna haribu kabisa. Yani kuangalilia hapa andiko moja tu. Manake hii sauti hata mimi imenipiga mambo.
Sikilize wao.
Amekuja leo eh?
Niko.
Leo ameteremka.
Hatukuwa tumemaliza.
Anakuja kwako, sio na wasiwasi.
Tarudi kwako sasa hivi.
10 17. Eh? Aya, angalia hapa. 5 5 5 5 5 5 37. Ndio hii. Angalia wewe mwenyewe. Shika hapa uangalie. Ndio hiyo sauti mimi nashangaa. Huu ni Yesu anaongea. Wacha tuanze 5 37, tuanze 35 ndio ieleweke. Tuanze juu. Yeye aliyekuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlimpenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Yesu anasema ako na ushuhuda mkubwa kuliko wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazitenda, zinanishuhudia. Angalia ya kwamba Baba amenituma. Maanake Mungu amemtuma Yesu. Angalia hapa 37.
Baba ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio Yesu anasema nanyi mkiwa katika kusali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Jina Baba ni cheo. Kwa sababu ndio unaona hata hapa Kenya tunamuita Raila baba. Sio kwamba ametuzaa sisi. Tulikuwa tunamuita Moi baba. Kuna mtu anaitwa Pope. Kwa Kiswahili wanamuita Baba Mtakatifu. Ukiangalia Roman Catholic katika doctrine yao wanamuita Baba Mtakatifu. Sio kwamba wao wamezaliwa na ule pope ako kule Roma, wanampatia hiyo cheo ya uongozi. Na nipate eh? Angalia hapa tumalize, utakagua tu. 37 ndio tunakuja. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Maanake ametestify kuhusu Yesu. Sauti yake hamkuisikia wakati
Wowote.
Eh?
Wowote.
Hai. Hebu soma hii umalize 37. Unajua ingesema sauti yake hamkuisikia ingelikuwa ni wakati maalum, lakini katika Kiswahili kikija neno wowote, wakati wowote, bimaana hakuna specific time watu walisikia sauti ya Mungu. So hiyo sauti mimi nashangaa ni ya nani? Kwa sababu hapa Yesu anakataa sio ya Mungu, na Yesu hawezi jipinga kwa sababu angalia ametumia neno wowote. Angalia, I'm not the one who wrote the Bible. Angalia hapa amesema naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona. Unaona? Sasa ili neno wakati wowote ndio imenichanganya kabisa, kwa sababu niliposomeshwa na mwalimu wangu wa Kiswahili aliniambia ukisikia wakati wowote, nikisema sijawahi enda Mombasa wakati wowote, haimaanishi ati nilikuwa nimeenda miaka iliyopita, ni kumaanisha sijaienda.
Ndio mwalimu wa Kiswahili alinifunza hivyo. Sijui kama alikula karo yangu bure, ndio inamaanisha hivyo.
Naona ni kama alikula.
Because akisema akisema angalia, angalia, nataka Kiswahili ili tuelewe hapa kama Yesu anatunini.
Naona alikula juu. Lakini swali ni hapana,
Nikisema sijawahi kuwa polisi wakati wowote. Kuna wakati wote ulikuwa polisi?
hujaikuwa.
Hujai kuwa. Yesu anasema hamjawahi sikia sauti ya Mungu wakati wowote. Kuna wakati ilisikika?
Sisi hatukusikia. Unajua sisi sasa kama ni wafuasi.
So maana yake haijai sikia?
Walisikika lakini sisi ni wafuasi.
Si unaona?
Yesu.
Sasa ngoja nataka tuende na wewe alafu unisaidie. Hivi Yesu si alikaa kwa tumbo ya Mariamu? Eh?
Alikaa.
Na Mariamu si ni mwanamke?
Mwanamke.
Kwani Mungu ni mwanaume?
Tuwezi sema ni mwanaume.
Na kama Mungu sio mwanaume, na asante sana, hiyo ndio imani yetu Waislamu. Mungu sio mwanaume wala sio mwanamke. Inakuwaje tena awe na mtoto wakati wanaozaa ni wanawake wakishirikiana na wanaume? Na ndio unaona aliyezaa ni Mariamu mwanamke. Na Mungu hakuzaa, kazi yake Mungu ni kuumba, tunamuita muumbaji. Wewe umeumbwa na Mungu, Yesu ameumbwa na Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Hakuna kitu Mungu alizaa. Kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hebu lete nimuonyeshe kwa Qur'ani. Hakuna kitu yote Mungu alizaa. Angalia hapa. Labda hujaiona Qur'ani, hebu iangalie hapa. Unajua reasoning ni kitu mzuri sana. Angalia hapa, angalia hapa. Najua umefunzwa hii kutoka utotoni, hata mimi nilikuwa nimefunzwa hivyo. Nikienda hata zile Sunday school tulikuwa tu tunafunzwa hivyo. So kuitoa hivi hivi haitoki haraka haraka. Mimi najua 6:101 Qur'ani. Angalia hapa, angalia hapa Qur'ani. Ina take time, lakini ndio hivyo, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe hidayah uwe Muislamu. 6:101, angalia hapa. Hii aya ya Qur'ani inanipatia nifikirie zaidi. Inasema, angalia, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Unaona eh? Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke? Inawezekanaje Mungu awe na mwana hali hana mke? Kwa sababu Mariamu ni mwanamke ndio alizaa. Angalia, inamalizia ikisema hivi, hii ni Qur'an. Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa. So everything ni kuumbwa, iliumbwa. Umbwa nini, kila kitu kimeumbwa na Mungu. Hakuna kitu Mungu alizaa, kwa sababu kuzaa kuna process. Ile kitu inakaa kwa tumbo kisha ikakaja ikatokea katika njia ya uzazi. Na Mungu sio mwanaume wala mwanamke, so hazai kwa sababu hana hiyo jinsia ya kuzaa. Are you getting the point? Kwa sababu Mungu akizaa atakuwa kuna hiyo jinsia ya kutolea huyo mtoto, na Mungu hana, kwa sababu Mungu sio, Mungu hafanani na chochote. Ndio unaona wewe mwanaume unapolala na mwanamke, mwanaume hautawahi muona amebeba mimba, kwa sababu design ya Mungu amedesign mwanamke ndio mwenye kwenda kujifungua. Ama usaipatana na mwanaume akienda kujifungua?
Hapana.
Kwa sababu Mungu anaumba kila kitu na anakiweka kwa position yake. Umenielewa? So Qur'ani inaeleza sana kuhusu hili jambo la kusema Mungu ana mtoto. Angalia hapa. Angalia hapa. 18:4 Qur'ani. Angalia Qur'ani 18:4. Angalia hapa. 18:4 Qur'ani. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. So Qur'ani ilikuja kuwaonya watu wanaosema Mungu amejifanyia mtoto. Kwa nini? Angalia. Wao hawana elimu juu ya jambo hili. Hauwezi kuelimisha mtu ukamueleza Mungu alizaa namna gani, kwa sababu Mungu sio mwanamke wala mwanaume, so azai. Angalia, inamalizia ikisema wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili, ila wanajisemea tu, ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo. Hauwezi kusema Mungu amezaa wakati Mungu sio binadamu. Binadamu ndio anazaa, mnyama ndio anazaa. Mungu anaumba, na ndio unaona tunamsifu kwa sababu anaumba. Lau angekuwa anazaa kama sisi, ako na watoto kama sisi, tungemsifu namna gani? Si angekuwa tu kama nini, viumbe. So yeye ako juu ya kila kitu, azai. Get the point? Karibia kwanza nimalizane na kuja kwako. Na namuona mwingine hapa na swali na wengine nawaona. Umeelewa?
Yeah.
Eh?
Ndio.
Mungu hazai, umeelewa?
Naelewa hazai lakini.
Kwa sababu Mungu huwezi mdescribe alikuwa anakaa hivi ndio azai. Aliyeenda na akasikia uchungu wa mtoto ni Mariamu. Si ndio? Kama ako na swali asiwe na uoga. Sisi tunawaruhusu watu wote. Yaani hapa hakuna kubagua. Karibu uulize swali.
Maadamu naona umefika 18 years, hauna wasiwasi. Kuja ulize swali.
Kwanza
Kuja ulize, usiwe na wasiwasi.
hata kama sitaanza
Haya. Umemaliza eh?
Nakuja, malizana na huyu.
Unakuja, huyo naye anaingia anataka
hapa, nataka unisomee hiyo waraka wa kwanza wa Yohana hiyo 4 kuanzia 1.
4:1. Haya, inasema hivi. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Kwa maana angalia hapa inasema zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu.
Kwanza wewe utokane na Mungu.
Sasa
Hiyo ndo wewe ndo umesoma. Wewe kwanza utokane na Mungu.
kwani goja kwanza, kwani nimekueleza Yesu ametoka kwa nani? Mimi sijasema Yesu ametoka kwa shetani, nilisema Yesu ametoka kwa Mungu. Labda wewe ufahamu wako uko chini.
Wewe ulisema Yesu alizaliwa na Mariamu.
Kwani akizaliwa na Mariamu ametoka kwa Mungu?
Na hivyo
Si nimeambia hapa, huyu kuelewa kwake uko chini.
ngoja.
Nimesema hivi,
Si kuko chini.
Si ungoje akueleze bali.
Yesu, hebu nieleze kwa sababu yeye ananiambia ati wewe hii imesema vizuri, labda wewe kusoma kwako ndio inasema hivi, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ngoja, si kuko chini.
Kwa hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio ya kwamba Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na mimi nimekuambia roho ya Yesu imetoka kwa Mungu, kama roho hata ya shetani imetoka kwa Mungu. Na nilisema hapa hakuna kitu kinapatikana duniani isipokuwa kimetoka kwa Mungu.
Unajua hiyo kitabu, wewe kama umesoma hiyo kitabu vizuri, haielezei Yesu ametoka wapi, lakini anaelezea Kristo alikuja aje. Kristo ni hata kabla vile nilikwambia kwanza unisomee Yohana 1:1.
Hii kwanza hii tumalize kabla hujaenda huko mbali. Hii umetoa.
Wajua sasa kujibu yake.
Hii umetoa, nataka kwanza tuelewe.
Wajua sasa ukiweka mada lazima utajibu na hizi vitabu, utajibu hivi. Nataka kwanza tusome Yohana 1:1.
So tuende gani sasa? Turuke hii sasa. Yohana 1:1.
Hatujairuka, tuko nayo.
1:1. Leo kali.
Leo hatujaacha.
Yohana 1:1. Mbona leo nzuri? 1:1.
Kaka mkali leo.
Leo kijana ako sawa.
Leo ako fiti.
1:1 ndio hii. Anga shika hapa, shika hivi, shika hivi.
Hapo mwanzo hata sishiki.
Shika hapa. Aha.
Hapo mwanzo alikuweko neno.
Aha. Aha.
Na huyo neno alikuwa kwa Mungu.
Aha. Aha.
Na huyo neno alikuwa Mungu.
Kabisa.
Huyo neno alikuwa ni nani?
Si imesema ni alikuwa Mungu neno.
Haijasema ni Mungu. Imesema ilikuwa kwa Mungu.
Ndio hii, angalia, angalia, angalia hapa.
Sikiliza kwanza. Kama kuna kitu kitakuja kikue kwako, si wewe. Kimekuwa kwako, lakini si wewe. Maandiko imesema neno alikuwa kwa Mungu. Haijasema ni Mungu.
Nalo neno lilikuwa Mungu.
Na hiyo neno ndio ilikuwa.
Unajua huyu anapinga Biblia. Ndio naona anasema ati hivi kwako. Na imesema hivi, angalia hapa, hebu shika hapo Mkristo.
Soma, hata wewe soma.
Asipinge Biblia. Inasema hapo mwanzo, yeye ndiye ametoa. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu.
Alikuwa Mungu.
Basi, si ndio hiyo?
Bado ngoja.
Imesema neno alikuwa Mungu.
Ngoja.
Yeah, inasema
Imesema alikuwa Mungu.
Si ni kweli?
Unajua sasa kuelewa kwenu ndio ngumu.
So kuelewa kwa huyu Mkristo ni ngumu pia. Unajua labda wewe unaelewa kivyako, kivyako.
Na mimi naweza kuwa naelewa kivyangu.
So hawa Wakristo wote wamepotea, wewe ndio unaelewa kivyako.
Lakini maandiko inasema neno alikuwa kwa Mungu.
Naam.
Na huyo neno alikuwa Mungu.
Oh, asante.
Ni sawa. Huyo neno alikuwa na nani?
Si imesema neno ni Mungu.
neno ni neno na neno ni Mungu.
Hapana.
Si imesema neno ni neno na neno ni Mungu.
Neno ni Mungu.
Sasa mbona unataka tena kuibadilisha? Na imeandikwa ikakauka, my friend.
Sasa tuache hiyo.
Ama wewe unataka kutuambia neno ni nani?
Yohana, acha tuache hiyo. Yohana 10:30.
10:30 tuende kwa swali lingine, maana huyu nimeona anatuchanganya leo.
Safi. Sasa si umekataa hiyo?
Haya, sio mimi nimekataa.
Tuone naye Yesu, tuone ngoja,
Hata huyu Mkristo amejaribu kukuelimisha akakuambia neno imesema nayo neno alikuwa Mungu, wala hatuwezi ongeza.
alikuwa Mungu. Kwa hivyo wajua sasa
So hatuwezi badilisha. Sasa umesema Yohana 10 ngapi? 30.
tuone naye Yesu anasema yeye na nani wako.
Angalia hapa. Leo kali. Sijui kama ulipita mahali ama vipi. Angalia. Inasema hivi, angalia wewe mwenyewe, usiseme tena tume nini.
Mimi sikupita mahali.
Inasema mimi na Baba tu umoja.
Nani akasema?
Ni Yesu anasema mimi na Baba tu umoja.
Umoja. Kwa hivyo ile neno ilikuwa kwa Mungu, ilikuwa ni Yesu. Nani mwingine kwa Biblia, kwa Qurani atasema yeye na Baba wa umoja? Hata kama Muhammad atasema wako pamoja na Mungu, wewe nitasema ni
Nini maana ya umoja? Ndio nilikuwa nataka nijue, kwa sababu angalia kaka, si umeangalia hii? Imesema mimi na Baba, unaona hii sarasa hii sarasini eh? Mimi na Baba tu umoja, si umeona?
Umoja.
Kwa hivyo
Umoja. Ngoja kidogo, nataka nielewe kidogo.
Yesu na Mungu ni umoja.
Nikisema mimi na bibi yangu tu umoja, inamaanisha nini?
Ah, hiyo sielewi vizuri.
Hiyo
Nikisema Umoja wa Mataifa, goja wewe unaelewa eh.
yeye haelewi, wewe tuambie, yeye haelewi, wewe umekataa yangu, wewe tuambie.
Nikisema Umoja wa Mataifa maana yake nini?
Umoja wa Mataifa. Acha mimi nikatae. Wewe si umekataa? Wewe kwanza tuambie, mimi sijui.
Mimi ninavyojua Yesu anasema mimi na Baba tu umoja. Hajasema mimi na Baba ni moja. Umoja hajasema ni moja.
Haezi sema ni moja.
Umoja
Hata maandiko haijasema ni moja.
amesema umoja.
Maandiko imesema ni neno ilikuwa kwa Mungu na neno ikakuwa Mungu.
Umoja kabisa. Kwa nini? Sasa umeniuliza swali.
Sasa we kama unaelewa vizuri, neno haikuwa Mungu.
Kwa nini aseme umoja? Ni kwa sababu mimi vyenye naelewa. Aya sawa.
Imeanza alikuweko neno kwa Mungu.
Aya sawa sawa. Umeniuliza mimi nimeelewaje?
Hata wewe unataka kusema Yesu ndiye aliumba nchi?
Ndio anasema huyu.
Wewe ngoja.
Ndio anasema na sitaki Wakristo wako nini?
Wewe kwanza wewe ndio mpiga Kristo wewe.
Huyu kumbe huyu Mkristo ndio
Wewe kama unataka kusilimu, hatukukatazi bana.
Ah, sizilimu lakini.
Lakini sasa
Si unaona huyu Mkristo anatuchanganya?
kuniuliza Yesu ndiye aliumba.
Haya tulia tulia, concentrate huku. Umeniuliza swali.
Alikau.
Umeniuliza swali ndogo sana na ndio nataka nikujibu.
Umoja ni nini?
Hiyo swali ndio nataka nikujibu, hiyo ya umoja. Hiyo Yesu anaposema mimi na Baba tu umoja, kuna maneno Yesu anatuongezea hapa. Hiyo hiyo Yohana 5:30. Angalia vizuri. Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Yesu anasema hana uwezo wa kufanya chochote.
Yeye
Yeye Yesu.
haezi kufanya.
Angalia, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. So Yesu anasikia kwa Mungu ndiye anahukumu, kwa sababu Mungu ndiye boss.
Kwa Mungu.
Hii ni Yohana 5:30.
Sawa.
Sijui kama usaisoma.
Kataa iteremka.
Unasikia Yesu anasema mimi nasikia kwa Mungu ndio nahukumu. So Yesu is not the boss, anasikia kwa boss ambaye ni Mungu.
Haya.
Sikiza anasemaje?
Na mimi
Nayo hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu sitafuti mapenzi yangu. Yesu anasema hatafuti mapenzi yake, mbali mapenzi yake aliyenipeleka.
Mapenzi yake.
So Yesu kuna yule ambaye alimpeleka, maanake amemtuma. So Yesu ni mfanyikazi wa Mungu. So ile mambo anasema ni ya Mungu kwa sababu ni mfanyikazi wa Mungu. Ni sawasawa na waziri, minister, anafanya kazi ametumwa na rais. Yale maneno anasema ni ya rais kwa sababu kiongozi wake ni rais. So Yesu anajua kuna kiongozi wake ambaye ni Mungu aliyemtuma. Hii tu Yohana, hata tuendi mahali ingine. Angalia huyu kiongozi wake. Narudi hapo.
Ngoja aliyemtuma, anza hapa 35.
Na kurudi
Acha kuiruka.
35 wapi?
Hapa umesema 30. Sasa anza hiyo 5 35.
nataka kukujibu Yesu ni Mungu.
Utakaribia hapa, usiwe na wasiwasi. Angalia hapa 35.
Anza hiyo 30.
35 anasema yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda, ambaye ni Yohana anazungumzia. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba.
La.
So Yesu anasema amepewa kazi.
Alizonipa Baba.
Ni kama askari amepewa kazi na OCS.
Ngoja. Unajua hiyo wewe umesoma nieleze, hujasoma ueleze. Mimi ndo nimekuambia ueleze, usome. Sijakwambia usome ueleze.
Mimi nakujibu neno moja alafu naenda.
Kuja hapa alafu
Hiyo ungesoma mimi nieleze. Ukisikia nashindwa utanielezea.
Neno moja linasema, ona kaka,
Ngoja kidogo tumsikie huyo.
Sasa nisomee.
Tulia dakika mbili. Kuja kaka.
Ngoja.
Wewe umesema na wewe unataka kujibu hiyo. Njoo hapa. Mbona una wasiwasi?
Sasa nitasahau na nilikuanga nikujibu.
neno lasema hivi.
Wanakuhitaji kwanza.
Mimi ni mtu wa vinyasa.
Mtu wa vinyasa. Asante sana. Mimi wananiita Salim kwa sababu siwezi ficha jina, kwa sababu nadhani mtu akificha jina kuna kitu anaficha, lakini mimi naitwa Salim.
Sitaficha.
Asante. Wewe mtu wa vinyasa. Aha, unataka kujibu swali gani? Ndio amesema tumuite hivyo. Yaani mbona mwacheka? Yeye ndiye amesema yeye ni mtu wa vinyasa. Unataka kujibu swali gani ama unataka kuuliza swali gani?
Najibu, kuna neno linasema hivi. Mwanzoni kulikuwa na neno, na neno likafanyika mwili na neno ilikuwa Mungu. Yesu mwenyewe alikuja akazaliwa akakuwa, tukaonyeshwa Mungu mwenyewe anakaa namna gani. Sawa? Mungu mwenyewe anakaa namna gani? Kwa sababu hakuna mtu amewahi ona Mungu. Usindanganywe. Hakuna mtu amewahi ona Mungu, lakini Yesu alikuja tujue Mungu anakaa namna gani. Ajue Mungu. Najua hata ukiangalia hapa Mwanzo inasema wacheni tuumbe Mungu, wacheni tuumbe binadamu na mfano wetu. Yaani tuumbe, hakusema niumbe. Ili hata angalia kitabu ya Mwanzo. Wacheni tuumbe.
Kuna kitu nataka nielewe kwanza. Wewe umetuambia Yesu alizaliwa ili tuone Mungu. Sasa swali nauliza hivi kwa sababu Yesu alikuja akiwa mwanaume, hivi unataka kuambia hao Wakristo kuwa Mungu ni mwanaume kwa sababu Yesu alitahiri siku ya 8, na wewe umetuambia Yesu alikuja ili muone Mungu anakaa namna gani. Na huyu Yesu goja kwanza.
Unajua mwanadamu ni mdhaifu ile. Lazima mwanadamu ako na maswali, mwanadamu ako na maswali mingi.
Goja kwanza nimalizane na huyu, alafu wewe nitakupa nafasi.
Mwanadamu ako na maswali mingi. Ndio unaona hata tukiingia kisayansi.
Naam.
Yaani tunataka kujua na tulitoka wapi? Dunia ilianza wapi?
Tusiende kisayansi. Wewe umekuja ukasema unataka kutujibu na mimi nikakupa nafasi.
Hii Biblia nimpe
Goja kwanza. Kweni wapone. Nataka tuende na huyu mzee wa vinyasa. Amesema nimuite hivyo. Wewe umesema unataka kuja kudhibitisha Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Na mpaka saa hii so Yesu ndio Mungu.
Yesu ni Mungu. Kuna ile inaitwa Holy Trinity.
Oh, asante. Asante.
Utatu utakatifu.
Asante. Sasa asante.
Utatu utakatifu.
So Mariamu,
Kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
sina tatizo, nataka nielewe hapa. Umesema Yesu ni Mungu na Yesu alikuwa ni mwanaume, na huyu Yesu mimi ninavyomjua, kuna wakati wowote alikuwa anaabudu Mungu?
Yesu alikuja kwa mfano tuonyeshwe Mungu yeye ni nani. Ndio hakuna mtu amewahi ona Mungu. Tuonyeshwe Mungu ni nani.
Sijakataa, mimi swali yangu ndogo. Yesu akiwa hapa duniani kuna wakati aliabudu Mungu?
Unajua sitaki kuingia kindani ndani sana, juu mimi sijafanya theology, lakini nakwambia ile
Sio theology. Saa hii Yesu yuko wapi?
hata yuko wapi?
Saa hii Yesu yuko wapi?
Hata si yako hapa.
Ako hapa. Unasemaje mimi nikuonyeshe mahali Yesu yuko?
Nionyeshe.
Haya, wacha nikuonyeshe hapa. Acha kidogo kidogo nitarudi kwake kwa sababu sasa huu ndio Mkristo nimeona. Angalia Matendo ya Mitume, angalia hapa. Because wewe umetuambia Yesu ni Mungu.
Unajua?
Goja kwanza. Unajua sasa huyu naye ana imani yake. Wacha kwanza tumsikize. Na ndio nimempa nafasi.
Utamjibu. Hata mimi.
Nimekupa nafasi, angalia hapa. Angalia hapa. Hii ni kitabu ya Matendo ya Mitume. Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. So Biblia inatuambia Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Mungu.
Ai, mbona tena maiki imekosa kuongea? Hii Biblia inasema Yesu saa hii amesimama, iwe kielelezo.
Unajua Yesu ni kielelezo. Yesu ni kielelezo, atuonyeshe kielelezo. Atuonyeshe vile tunafaa kuwa tunakaa duniani.
Oh, so Yesu ni njia anatuonyesha ili ya kwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Oh, so kuna Yesu ambaye anatuonyesha njia ya kwenda kwa nani?
Wewe acha maneno bwana.
Sio maneno. Angalia tena mtu amepotea. Angalia, unajua ukweli haiwezi kukaa.
Sasa naweza jibu bado.
Tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Nataka niwapate hao wengine pia wapate maswali.
Sawa.
Wewe umekula time kubwa, haiwezekani wengine wakose time hata wao kuuliza.
Hiyo. Jio.
Ngoja kwanza turudi tumsikie huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Unajua sasa kama ni kuchanganya, wewe toka uweke mwingine na wewe na huyu.
Hebu tumsikie huyu kaka naye. Mimi leo ndio niko, wale wengine wamekimbia kibarua kwa sababu ya nini? Tulia dakika mbili, tutarudi kwako, tutarudi kwako.
Sasa kama ngoja, kama mimi sitaki kuuliza, nataka tu kujibiwa.
Umeuliza, hata huyu anataka mwenzako kuuliza, umechukua time mingi, wacha nao waulize mbili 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 tatu hivi.
Sawa, hiyo
Haya. Ngoja kwanza, uko na swali kwa sababu naye mtu wa nini amepotea. Alipoona kwanza, wacha tumalize. Hebu shika hapa tumalize.
hiyo unamalizia huyo na hayuko na hayuko.
Hebu shika hapa. Namaliza hiyo, lakini ni vizuri kwa sababu kuna watu wataelewa. Angalia, inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono Wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Unaona? So Biblia inatambua, Roho Mtakatifu anatambua Yesu ni mwana wa Adamu, tena yuko mbinguni, tena amesimama the right hand of God, sio Mungu. Manake kuna Mungu na kuna Yesu. Nanipata vizuri eh?
Kwanza nataka sasa kwanza yule mwenye ajui
Ah, leta sasa swali yako. Ngoja ngoja tumsikie.
Unajua kulingana na venye naijua
ile siku utaisomewa Biblia na
Naam.
inasemanga
Muislamu na afunge.
Naam.
Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na ubaba wa binadamu.
Nataka sana kuteremka hapo.
Eh?
Kulingana na ubaba wa binadamu.
Yesu ni?
Inasemanga Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na ubaba wa binadamu.
Hebu rudia vizuri, mimi sijakuelewa.
Yaani inasemanga Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na ubaba wa binadamu.
Eh.
Unaona?
Baba wa binadamu namna gani? Kama uko na swali karibia tu, usiwe na wasiwasi, tupate hiyo hoja. Ah, ngoja kwanza nimalizane na huyu alafu utauliza.
Niko na swali.
Eh, karibia.
Acha kuja.
Karibia, karibia. Kama uko na swali unakaribia.
Mimi niko nayo.
Nafasi iko, karibia dada.
Karibia watu unaogopa.
Karibia. Usiongelee nje, ukiongelea nje tunakosa uhondo. Tunakosa uhondo.
Kama hapa tutamalizana na wewe.
Karibia. Kwani tena imekuwa moto?
Endelea na huyu kwanza.
Aya, angalia kaka. Katika imani ambao we umeniambia we unaamini Yesu babake ni Mungu ya nini unasema Yesu unaamini babake ni Mungu na Mariamu ndio mamake. Kidogo katika imani yetu sisi Waislamu hatuamini, kwa sababu hatuamini Mungu ni mwanaume. Unaona? So hatuwezi kusema ati kwa sababu sasa Mariamu ni mwanamke,
Hata sisi tuamini kama ni mwanaume.
so hamwamini Mungu ni mwanaume.
Hajasema yeye ni mwanaume.
Isaya inakubali man.
Ah,
Kitabu cha Isaya.
sasa kama sasa mnaongea mkiwa nje, nikiwaambia mkuja hamtaki.
Na si mimi niko hapa.
Sasa tutasaidianaje? Kujeni hapa. Unajua mkiongea mna interrupt.
Mmenisaidia nani? Si niko hapa.
Mna interrupt mkimuongelesha nyuma kwa sababu na concentrate na yeye, anaangalia nyuma. Kama uko na point ungekuja ili hao watu wafaidike. Unaona, wote wafaidike, lakini ukiwa nyuma ukiongea unamuinterrupt. Ngoja kwanza tumsikie dada kidogo tu. Aha.
It was through the power of the Holy Spirit.
Ndio akapatikana. Karibia usiwe pote. Ndio Yesu akapatikana, si ndio?
Ndio Yesu akapatikana.
Ah, kwa sababu wewe ni mwanamke, nataka unieleze ndio nifunguke akili. Wewe unapopata mtoto unapata kwa uwezo wa bwanako ama kwa uwezo wa Mungu?
Bwanangu through kwa uwezo wa Mungu.
Oh, so hata wewe kupata mtoto unapata kwa uwezo wa nani?
Si neema, neema ni imetoka kwa Mungu.
Oh, na Mariamu pia alipata kwa uwezo wa nani?
Wa Roho Mtakatifu.
Asante. Ambao huyu Roho Mtakatifu mnasema ni nani?
Ni ako katika nini kategori ya utatu. Hiyo nini wanaitwa je hawa? Utatu Mtakatifu.
Ah, kuna kitu sijaelewa. So kupatikana kwa watoto, mbona umeenda mbali? Nataka ukaribia hapa dada, utusaidie kwa hii kupatikana. Hata sijafungua andiko, uko sawa, na ndio nataka utueleze hapa. So kupatikana kidogo tu, kupatikana kwa watoto, anayepeana watoto ni nani? Ni short yani.
Ni Mungu.
Ah, asante. So aliyepatia Mariamu mtoto ni nani?
But Biblia inasema alipatikana through the power of the Holy Spirit.
Ni Mungu, si ndio?
Enda kwenda ngumu.
Through the power of the Holy Spirit. Ndio amepatikana Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake kwa uwezo wa Mungu, si ndio? Na wewe pia umepatikana kwa uwezo wa Mungu.
Si ndio?
So Mungu anaumba kwa uwezo wake ndio watu wanapatikana. So Yesu ni kiumbe cha Mungu, lakini amepatikana kwa uwezo wa Mungu.
Si sasa huyo roho si ni Mungu.
Ya, amepatikana kwa uwezo wa Mungu, si ndio?
Na si
Na ndio tunahubiri hapa, tunasema Mungu ana uwezo wa kusema mwanaume abebe mimba. Si Mungu ana uwezo na mwanaume akazaa bila mwanamke. Mungu ana uwezo, si ndio hiyo? Na Mungu ana uwezo wa kusema saa hii mbuzi izae binadamu. Si Mungu anayo uwezo? Na ile mbuzi ikizaa binadamu, si yule mtoto atakuwa wa ile mbuzi?
Yes.
Lakini ni kiumbe wa nani?
Wa Mungu.
Ndio tunasema viumbe vyote ni wa Mungu. Tunasema malaika ni viumbe wa Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad ni kiumbe cha Mungu, wewe ni kiumbe cha Mungu, shetani ni kiumbe cha Mungu, kila kitu yote ni kiumbe cha Mungu. Kwa sababu shetani kupatikana ni uwezo wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Hakuna kitu kinapatikana kwa uwezo wako chenyewe, kila kitu ni uwezo wa Mungu. So ndio tunafundisha watu, tunawaambia kila kitu kimepatikana kwa uwezo wa Mungu. Sisi hakuna mahali tumeruka. Tunasema kila kitu kimepatikana kwa uwezo wa Mungu. Hakuna kitu kiko duniani bila uwezo wa Mungu. Lakini tukirudi kwa Mungu, tunakuwa sisi ni viumbe wa Mungu, sio watoto wa Mungu. Malaika akienda mbele ya Mungu anasimama kama kiumbe cha Mungu. Yesu akienda mbele ya Mungu anasimama kama kiumbe cha Mungu. Shetani akienda mbele ya Mungu anasimama kama kiumbe cha Mungu. Mimi na wewe tukienda mbele ya Mungu tunasimama kama viumbe wa Mungu. Hatusimami kama watoto, kwa sababu Mungu hazai, ni kuumba, anaumba. We are the creature of God. Unanielewa?
Eh.
Sasa hao ndio mafunzo yetu. Sasa unasemaje ujiunge uwe Muislamu? Na unapendeza, lakini ukiwa Muislamu utapendeza zaidi.
Ay, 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 ay.
Nafasi iko. Nini kinachozuia uwe Muislamu? Karibia hapa dada, unieleze mawili matatu kinachokuzuia kuwa Muislamu ni nini? Ngoja kwanza anieleze, ngoja kwanza anieleze yeye, si yako hapa. Mimi nimekupendelea uwe Muislamu. Nini kinachokuzuia uwe Muislamu?
Ah, mi napenda hivyo hivyo sasa niko sawa hivyo kuwa Christian. Niko comfortable, niko comfortable.
Uko comfortable kabisa.
Na Christianity.
Hata wewe tuna
Na huyu Yesu alikuwa dini gani?
Yesu. Ah. Sijui.
Sasa itakuwaje unamfuata na ujui alikuwa akienda wapi?
Hakukuwa na dini, kulikuwa na kuundishwa tu
Huko hakukuanga na deni.
Sasa kama hakukuwa na dini, Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwa.
Tena deni itakupeleka mbinguni.
Dini imekuja juzi.
Ngoja kwanza. Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Kama Yesu hakuwa na dini, na sisi inafaa tuwe hatuna nini?
Dini ya Muhammad ni Korani.
Haya, dada, kuna
By the way,
kitu ningependa nikusaidie. Moja ama mbili. Ako wapi ustadhi? Njoo hapa ustadhi. Wewe nataka usimame hapa. Alafu ndio nirudi kwenu nimalizane na nyinyi. Maanake nafasi naona iko nzuri. Kuna kitu dada nilikuwa nataka nikusaidie nayo ambayo ukitoka hapa nataka uende nayo na uishike vizuri. Angalia dada. Kuna kitu ningependa nikusaidie na Muhammad unamjua?
simujui sana.
Muhammad wewe unamjua kama nani? Usaiambiwa Muhammad ni nani?
Nilisikia ni prophet.
Ulisikia ni prophet. Oh, asante. Na kama Muhammad ni prophet, je, anatuhusu sisi watu weusi? Hiyo ni kitu unafaa pia ujiulize. Hapo kwa prophet kwanza ulipata. Hii ndio Qur'ani. Nadhani hujaiona Qur'ani. Wewe ni umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitabu yako ni Qur'ani. Nikisema hivyo nasema wewe uko katika generation ya Mtume Muhammad. Angalia, tulieni kwanza, tuwe na muhadhara moja. Kama uko na swali utauliza. Mbona nafasi ziko?
Kama uliniacha nje
Wewe umeuliza, wengine wana kiu pia wapate waulize.
sijajibiwa.
Haya, angalia. Qur'ani inasema 48:29. Angalia, inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hiyo umepata, umesema unajua ni mtume. Lakini sasa kutumwa kwake ndio tatizo, kwa sababu tunajiuliza kama wewe unamfuata namna gani? Angalia, inasema atulia, tulia, kama uko na nini leo na kuna mahali ulipita.
Kama zile za Yesu. Vile Yesu
Mbona siku zingine unakuanga umetulia? Aya, angalia hapa.
anasema baba yangu. Nataka Muhammad aseme baba yangu.
Nakuja hapo, nakuja hapo.
Atakuja hapo.
Kuna mtu ana swali?
Tuendelee.
Mbona asikuje huku bana? Anaongea. Angalia, Qur'ani inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila lake tu na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. So Mtume Muhammad, Qur'ani inatuambia tulieni, kama uko na swali utakuja ulize.
Wakati Yesu alikuja kwa watu nusu.
Qur'ani inatuambia Mtume Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yeye amekuja kuleta risala. Sasa mkiongea mnafanya dada asipate. Kuna kitu nilikuwa nataka nimpe apate.
Leo ukikuta kubali hiyo yako.
Sasa tulieni hapa. Ayeye, leo mmenikoroga.
Mimi nina swali.
Aya, uliza swali.
Mfano dada.
Jesus na Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Swali naona dada ako na swali. Angalia Yesu ni nani? Hii ni Qur'ani. Hata bila Biblia na kujibu Yesu ni nani. Yesu sisi tunamjua kama Isa.
Anaitwa Isa, ndio the original name yake, kwa sababu Yesu ni East Africa inatumika, eh? Jesus inatumika kwa wazungu. Sikiza Qur'ani tu, kuwa mpole, kama ukiuliza swali utakuja hapa kuwa nini?
Na mbona inasema Emmanuel?
Angalia, umeuliza Yesu ni nani?
Nasi.
Angalia Yesu ni nani? Angalia hapa 3:45 Qur'ani. Najua ukiuliza kuna watu najua wanaongea hii ni Qur'ani.
Hii sasa ni kitabu ya nini kikwenu?
Hii inaitwa Qur'ani. Umeuliza Yesu ni nani? Ah, sikiza sasa. Sio ya kikwetu. Hii inatakana uwe na kopi moja. Ni leo sijakuja na kopi mingi. Inafaa uwe na kopi moja uwe unajisomea. Kwa sababu kusoma ndio inafungua brain ya mtu. Unaona? Usilelewa kwa kitu moja, hujaisoma outside hiyo kitu. Ah, kuwa msomi, unasoma vitabu vingi ndio akili inapanuka. Unaona? Ukizaliwa kama umezaliwa hapa Ruben, usiishi tu hapa Ruben, toka hapa tembea Mombasa, tembea Nairobi, tembea sehemu nyingine ili akili inafunguka. Unanipata vizuri? Sasa na wewe chukua Qur'ani soma ndio ujue. Sikiza inatuambia Yesu ni nani. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hajaniguza kwa njia na hali mtu yoyote hajaniguza? Akasema Mola wake, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapotaka jambo huliambia kuwa likawa. Sisi tunaitumia kun fayakun. Mungu akitaka kitu anasema kiwe, kinakuwa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu. Manabii wote walikuwa wamefunzwa na Mwenyezi Mungu, hawakuenda shule ya mtu, na Taurati na Injili. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. So sisi tunaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nabii ametumwa kwa wana wa Israeli. Na wewe swali yako umeniuliza Yesu ni nani? Sisi Waislamu tunamwamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu, alitumwa na Mwenyezi Mungu na maneno ya Mwenyezi Mungu 100%, lakini akatumwa kwa wana wa Israeli. Umenielewa eh? Una swali lingine?
Na si wewe mbona usitujoin?
Kwa nini mimi nisiwajoin? Mimi niko tayari kukujoin, lakini ukinipatia andiko moja tu mahali nasema niwe Mkristo. Saa hii tu mimi nakuwa Mkristo. Kwa sababu mimi nitakupa hii imeniambia niwe Muislamu. Angalia, unajua tuna challenge yani, we are doing a good debate. Angalia hapa. Mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu hii imeniambia niwe Muislamu. Angalia hapa. Na wewe unipatie andiko moja inasema kuweni wa Kristo. Mimi nakuwa saa hii, wala sio kesho. Angalia hapa, angalia hapa, angalia, angalia. Angalia, inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Hii tunaita Suratul Bakara. Naona ni 2:138. Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi nani?
Waislamu.
So Qur'ani inatuambia watu wawe Waislamu, ndio nikawa Muislamu. Sasa in a fair way, mimi ukinipatia mahali popote Biblia inasema kuweni na nyinyi wa Kristo, mimi nitakuwa, hebu nipatie hiyo sehemu, kwa sababu mimi nimepata Qur'ani inasema kuweni na nyinyi Waislamu. Sasa wewe umeniambia ni wajoin, wakati mimi sijaona mahali inasema niwe Mkristo.
Swali yangu ni
Tulia kwanza, akimaliza nakuja kwenu. Si mbona mna haraka? Alikuwa na swali zake amalize. Umenielewa eh? Na sio hii moja peke yake. Angalia hapa. Angalia hapa, sio hiyo peke yake. Angalia dada, kabla uondoke, naona uko na nini. Angalia 3:102 Qur'an. Inaniongeza tena. Inaniambiaje? 3:102 Qur'ani. Angalia hapa 3:102. Angalia speaker tutaleta tu, usiwe na wasiwasi. Leo angalia hapa hii tatu, angalia hapa inasema, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. So Qur'an inaniambia nisikufe isipokuwa nimekuwa Muislamu kamili. Sasa wewe unaniambia ni wajoin. Sasa unaweza nipatia mahali na mimi naambiwa nikuwe pande ya kwako? Iko sehemu Biblia inasema kwenu wa Kristo?
We.
Hakuna eh? Kama iko utanipatia saa hii, wala usiwe na wasiwasi. Namna hiyo iko sawa kabisa. Usiwe na wasiwasi. Ngoja kidogo, umemaliza?
Nimemaliza.
Asante, lakini karibu kwa Uislamu sana. Uislamu ndio dini yako, na ukienda ujaribu kusoma vitabu ya Uislamu. Ngoja kidogo. Sasa msinichanganye, huyu aulize alafu uulize, ama mnatakaje? Ama wewe uulize. Haya basi uulize basi.
Mimi nauliza hivi,
Ngoja basi aulize, utauliza basi. Haya. Wanakuita nani kwanza kwa bahati nzuri?
mi wananiita Esbon.
Esbon, nimeona kuna siku tulikuwa naye hapa. Auliza, injika swali yako.
Swali langu ni sisi tukisoma Biblia tumeambiwa Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu ndio tuokolewe.
Naam. Naam. Naam.
Je, Muhammad alikufa kwa nani?
Umeuliza swali nzuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakufa kwa dhambi ya mtu. Nanipata vizuri eh? Na katika Uislamu hatuna mtu yoyote aliyekufa kwa ajili ya dhambi yetu. Sisi Waislamu, ukifanya dhambi unarudi unatubu kwa Mungu na unaachana na hiyo dhambi, unaomba msamaha kwa Mungu. Sisi hatuna mtu atubebee dhambi. Sisi ni binadamu, tunajua tunateleza, na ukiteleza ukifanya dhambi, Mungu ametupatia mlango ya tauba, unaenda unatubia kwake, unaomba Mungu kwa sababu umemkosea Mungu, ndio unaomba tauba kwa Mungu. Mungu anakusamehe na we usirudie hiyo dhambi. Lakini mimi siwezi tembea hapa nikiwa Mkikuyu niseme ati kuna mtu ako Israeli alibeba dhambi yangu. Kwa nini jaji hapa anafunga mtu akiua wakati huyo mtu dhambi yake imebebwa na Yesu? Kwa nini tena afungwe hapa jela?
Afungwe.
Na dhambi yake imebebwa na Yesu.
Ni venye achaokoka.
Kumbe wale wote wako jela hawajaokoka. Maanake mimi nimeona wachungaji wakifungwa. Kwani wachungaji mimi naonanga wanafungwa, kwani wachungaji pia hawajaokoka?
Mtu ukifuata njia za Mungu huwezi pelekwa jela.
So wale watu wanapelekwa jela hawajaokoka.
Hao wachaokoka.
Hebu shikia.
Ukiua haujaokoka. Mtu mwenye aui.
Unajua, ngoja waza au usi nini, unajua imani ya Wakristo ni very tricky kwa sababu wewe unaamini watu wote wako jela, wao hawajui Mungu na hawajaokoka. Wao wako nje, wao ndio wameokoka kwa sababu hawajashikwa. Yaani wewe ukiona mtu ameshikwa, wewe unajua ule hajaokoka. So kwa mfano wale wachungaji walishikwa juzi, wewe unajua hao hawajaokoka.
Kuna wenye wako ndani kwa kuwekelewa ama kisingiziwa.
Hayo sikatai, kuna watu wanasingiziwa, wala sikatai.
Sasa unaweza pata. Na kuna mwenye ako ndani pia alifanya makosa lakini ameokoka, nini yenye alihukumiwa ichaisha.
Asante. Sasa kwa sisi kwa Uislamu hakuna mtu kubebea mtu dhambi. Kila mtu ataulizwa dhambi zake siku ya mwisho. Na ndio Waislamu tunakatazwa usifanye dhambi, na unapatiwa punishment ya dhambi ukifanya, na ukikufa kama hujatubia utaenda motoni. Hata ukiwa Muislamu lazima utubu na uachane na zile dhambi. Kama ulikuwa mzinifu, unaachana na zinaa na unaoa na unaendelea na ndoa yako. Lakini hakuna mahali tumeambiwa tumebebewa dhambi ati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati amekufa abebe dhambi, hakuna. Lakini kwa Biblia mimi nashangaa, ndio nataka unisaidie hapa kwa Ezekieli, Mungu kuna maneno anasema ambayo mimi imenishangaza kwa sababu we umesema Yesu amebeba dhambi za watu. Lakini hapa mimi naona Biblia nayo inakataa, inasema hivi, angalia hapa 20 hapa. Inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Nasikia vizuri eh? Haya, inasema mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Unasikia? Mtoto hawezi kubeba madhambi ya babake. Sikiza vizuri. Teremke. Wala baba hatachukua uovu wa mwanaye, wala baba hawezi kubeba maovu ya mtoto wake. Angalia, haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. So we ukifanya matendo yako ya haki itakuwa juu yako. Malizia hapa chini, sikiza. Na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Haki itakuwa lakini imesema haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. So mtu mwenye haki atakuwa na haki yake, na mtu mwenye uovu atakuwa na uovu wake. So Mungu hapa amesema roho ambayo inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Baba hawezi kubeba maovu ya mtoto wake. Sasa ngoja, ni Old Testament kabisa kabisa kabisa.
Lakini hii kitabu ni Old Testament. Sasa yenye mambo ya Yesu ni New Testament.
Kwa tulia kidogo, tulia. Hii ni old, huu ni old. Sasa mimi nakuja kwa new. Sasa hii kwa new nataka unitolee mahali Yesu anasema nakuja kubeba dhambi za watu, kwa sababu 6:5 kitabu cha Wagalatia Paulo alipokuja anasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inafika.
New Testament.
Ama inakuja tena, inaimbwa kanisani mkimaliza kutoa sadaka, tena mchungaji ndio anaiongoza. Sasa mimi nataka unieleze hii mzigo ambao utabeba siku ya mwisho, kwa sababu kila mtu atabeba mzigo wake.
Na hii mzigo unasema Yesu alikubebea ni gani? Hebu nionyeshe ni mzigo gani Yesu alikubebea na ni gani wewe utabeba, kwa sababu Yesu alipokuja anasemaje? Angalia hivi Marko 1 tuache kwanza hiyo. Sasa wewe Yohana 8 ilikuwa imenitoka. Ati ubebewe dhambi. Yaani wewe hapa saa hii ukabe mtu hapa kabari, uchukue simu yake, simu ya mtu, Yesu abebe dhambi akiwa huko. Wewe uende uze simu, uende ukule vizuri ukijivinjari, lakini Yesu abebe madhambi. Wewe ukipatana na polisi watakukula ile kopa. Inaitangwa kopa. Ukiona polisi akija mwambie Yesu alibeba dhambi, usinipige hii kopa, ndio utajua. Kuna wale askari wanatembea na kopa. Wewe akikupata tu, wewe ngoja 8:21 atiwaambie askari, we askari, Yesu alibeba madhambi wakati umenyonga mtu pale. Wale askari watakunyorosa kopa, mwisho unaokotwa huko sete moja. Leo watakangi mchezo wale. Angalia 8:21 Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi hapa. Sasa hii ni New Testament 8:21. Yesu anaanza, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua kwa kuwa asema mimi niendako nyinyi hamwezi kuja? Unaona, Yesu anawaambia nyinyi mtakufa katika dhambi yenu. Kwa sababu Yesu alikuja akahubiria watu waache dhambi, sio ufanye dhambi Yesu abebe. No. Yesu anakuambia usiue, usizini, lakini sio ufanye hivyo useme Yesu ananibebea. Hapana, nabii yoyote anahubiria watu waache dhambi, si abebe yeye. No.
Okay, hiyo nimekubali, lakini swali lingine
Ujue uko na dhambi mpaka utubu kwa Mungu.
ni
Sio ati unabebewa na mtu mpaka ukatubu.
nikisoma Biblia kuna kazi yenye Yesu alifanya. Yesu mwenyewe alifanya miujiza. Alitembea juu ya maji, akaponya watu, akatoa pepo mbaya kwa watu. Je, Muhammad alitoa wapi kwa Korani?
Kwa Qur'ani hakuna mahali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa pepo, kwa sababu wala hajatembea juu ya maji, kwa sababu kila nabii amepewa kazi tofauti tofauti.
Hivyo sasa hakuweza kutembea juu ya maji.
Ukiangalia Musa alipokuja alikuwa na kijiti, alikuwa akiweka chini kinajifanya nyoka. Hakuna siku hata moja Yesu asaiweka kijiti chini ikawa nyoka. Musa alikuwa na ile fimbo akiweka kwa maji inakuwa njia. Hakuna hata siku moja Yesu asaiweka kijiti kwa maji ikawa njia. So kila nabii kuna ile miujiza Mungu anapeana, kwa sababu anayefanya miujiza sio binadamu, ni Mungu. Musa ana uwezo, Yesu ana uwezo, anayefanya miujiza ni Mungu.
Alafu
Waacha ni kwenye tulia kwanza tuingie kwa miujiza, kwa sababu nataka nijue hata hawa wanaponya siku hizi ni miujiza wanafanya ama ni sarakasi. Hapa lazima tujue. Angalia hapa kusomee, kwa sababu mimi nashangaa leo unapata watu wanaponya, lakini hospitali nyingi katika nchi ya Kenya zimemilikiwa na kanisa. Unajua hivyo wewe? Kwanza kanisa ya Roman Catholic unajua imemiliki mahospitali mingi sana Kenya. Makanisa ndio inamiliki hospitali nyingi na wao ndio wanasema wanafanya miujiza ya kuponya. Sasa nashangaa kama unaponya, na sijaiona mtu yoyote ambaye ameponywa ametolewa hapa Kenyatta. Wale wanaponywa sijui wanatoleangwa wapi. Kwa sababu saa hii tuko na MP. Kwanza nani alikuwa amesema lazima hawa watu watachukuliwa hatua. Anasema tuna wabunge ambao ni walemavu, tunawajua kabisa na hawajaiponywa. Na wengine hata wanasema wameokoka na wana imani. Hao wabunge kwa nini hawaponywi? Wengine wanatafuta huko. Alafu mimi nashangaa, alafu ndakusomea hapa 40:78 Qur'an. Nashangaa kwa nini mimi sijaiona mdosi? Kwa sababu nimeona makamu wa rais akienda kwa kanisa. Mbona sijaiona wakianguka? Nikisikia receive, sijaiona wakianguka. Ama bodyguard sijaiona akianguka. Umeiona?
hata mimi sijai anguka.
Unajua mimi sijaiona watu wakirereshwa wakianguka. Lakini watu kama mimi wa kutoka hapa Mukuru kwa Reuben, sisi ndio uwanga tunaanguka. Kwani hii roho inakuwa ni kwa maskini tu? Kwa sababu si Oh!
Hawachakula poa.
So watu wanaanguka kwa sababu ya njaa.
Ni kama
Hakuna sarakasi iko, tunauliza kwa sababu tuko Kenya. Mimi nisaiona mpaka governor wako kwa kanisa waangukangi.
Na kama kuna mtu asaiona governor akianguka, Kileleshwa hapa ikifanyika crusade, sijaiona mtu akianguka. Mtu anakuja na Mercedes yake anaweka pale, sioni akianguka, lakini wacha iletwe Mukuru kwa Njenga, usikie receive chini. Unaona bwana? Haya, hata wewe hujaianguka. Haya, pili, kumbe ni sarakazi unajua. Pili, Yesu alikuwa akihubiri duniani. Kuna mahali popote pamenukuliwa Yesu alienda kwa kiwanja akasema receive, watu wakaanguka?
Hakuna.
Sasa mlitoa wapi?
Wajua hiyo
Unaangusha wapi na hakuna mahali nini? Tulia wewe, sindano ndio inaingia, angalia.
natoka kwa nanda iliyoweka.
Ameuliza swali ya miujiza, ndio tumeingia kwa miujiza. Tulia kwanza, tunakuja kwa maandiko yote. 40:78 Qur'an, mambo ya miujiza, angalia. Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, Mtume Muhammad ndio anaelezwa. Wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hauwezi kufanya muujiza isipokuwa kwa permission of Mwenyezi Mungu. So leta hii Biblia. Mitume wote waliofanya miujiza walifanya kwa uwezo wa Mungu, na ukiona kama hii Yesu akifanya, alifanya kwa uwezo wa Mungu. Angalia hapa 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume, angalia hapa. Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. So Mungu ndiye anafanya miujiza kupitia wale manabii. Manabii hawana uwezo. Ndio Musa alipofika pale kwa bahari, alikuwa anaulizwa na wana wa Israeli, tutafanya nini? Angalia wale nani wako nyuma yetu, tutafanya nini? Musa hajui, akaomba Mungu, Mungu akamwambia uko na nini? Fimbo, weka kwa maji, ikawa njia. So miujiza ni Mungu anafanya, lakini kuna watu wanafanya miujiza saa hii, Yesu anawakataa siku ya mwisho. Kwa sababu wanafanyaje? Sikiza 7:21 Mathayo. Anawakataa hii miujiza ya saa hii, Yesu anaikataa kabisa. Tena alisema kwanza hii miujiza inafanyika na kupoteza watu wengi sana. Angalia 7:21. Ukiona mtu anasema receive in the name of Jesus, angalia 7:21. Na ukitaka tuende mpaka chini kokote tunaenda. Angalia 21. Yesu anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Wanaofanya unabii kwa jina la Yesu kina nani hao?
Ni wahubiri hawa wengine.
Waislamu wa Kristo.
Wakristo.
Haya, angalia hapa, angalia hapa. Na kwa jina lako kutoa pepo. Nani wanatoa pepo kwa jina la Yesu?
Ni Wakristo.
Angalia hapa, malizia hapa, angalia. Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu. Kwa sababu hawafanyi mapenzi ya Mungu, wanaambiwa ondokeni kwangu. So ukifanya miujiza kwa jina la Yesu, Yesu atakufukuza kwa sababu unafanya mambo ambayo alitabiri watu watakuja kutumia jina lake ili kuwaibia watu.
Lakini kuna mahali nasema mtatenda makuu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, nakupatia nafasi. Nakupatia nafasi. Ya makuu iko kabisa. Lakini tutajua hiyo ya makuu nani waliambiwa. 24:24 angalia Yesu anasemaje? 24:24 Mathayo ndio hii. Angalia.
Maana wametokea
Yesu anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
hao si Kristo, hao ni Makristo, hao ni Makristo.
Sikia, na manabii wa nini? Wa uongo. Hao manabii wa uongo wanafanya nini? Angalia vizuri. Na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Ndio unaona watu wanafanya maajabu makubwa sana. Ni vitu ilitabiriwa. Sikiza, inamalizia ikisemaje? Na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. So Yesu anaonya watu mbele. So ukiona mtu amekuja, receive in the name of Jesus. Yesu anasema nimekuonya mbele.
Si maandiko lazima itimie.
Amekuonya mbele.
Si maandiko lazima itatimia.
Na ndio inatimia, ndio unawaona.
Ndio hiyo sasa, hakuna makosa iko.
Wala sijasema kuna makosa, nimesema wale wako ni wa uongo, kwa sababu ni maandiko yanatimia kuwa Yesu anasema watatumia jina lake na watafanya maajabu, na ndio unaona inatimia, wanafanya maajabu, unasikia receive in the name of Jesus. Hakuna. Wewe ukiwa mgonjwa, nenda upewe dawa za malaria, omba Mungu akuponyeshe. Nasikia vizuri eh? Ukiwa mgonjwa typhoid, Tulia uta nini?
Acha huyo anisaidie.
Acha nikusaidie.
Huyu kidogo nimekuwa naye, kuna kitu ametumia leo, hayuko soba.
Acha nikusaidie. Sasa si uko soba aje?
Hayuko soba. Haya, kuja hapa sasa.
Acha nimsaidie.
Kuja hapa, kuja hapa.
Acha nimsaidie.
Huyu alikuwa pia mbele kidogo.
Sasa
Tulia hapo, tulia hapo kidogo. Kuja na wewe utauliza.
kama umenikataa mimi nitakuja huku tena.
Nataka mtu ako soba kabisa.
Mimi sijakula kitu yoyote.
Usiwe na wasiwasi. Haya basi tulia kama uko soba.
Lakini nilikuwa nataka nimjibie.
Haya tulia kama uko soba. Kama utamjibia utamjibia tu, hakuna shida. Haya, wanakuita nani?
Sina swali moja.
Mimi naitwa Boniface Mwenda.
Boniface Mwangi. Kuna wengine wameuliza wape heshima pia, ni wa Kristo. Heshima si utumwa eh?
Swali langu ni hivi.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka nasikia sana sana mnapinga kuwa Yesu sio mwana wa Mungu.
Ngoja kwanza tusikie. Naam.
Katika kitabu cha Matthew 3:17 nataka unisomee.
Naam.
Juu sasa hata wewe unanifunza kwa yako kwa direct kutoka kwa Quran, na nataka unisomee hiyo.
3:17 Matthew. Haya.
Nijue kama Yesu sio mwana wa Mungu.
Naam, hakuna shida. Matthew
Matthew 3:17.
3:17. 17 ndio hii.
Matthew, Matthew, Matthew.
Ndio hii Matthew.
Matthew.
Oh. Pole pole pole. 17 ndio hii. 17 ndio hii. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Hiyo maneno ni ya nani?
Hii maneno tunaambiwa labda tuanze hapa juu tuyajue kabisa.
Hiyo ni maneno ya Mungu.
Ndio tunataka tujue, si tunaanza juu. Sasa mbona unajaza na hatujajua? Huyu ameniuliza swali, hii maneno ni ya nani? Biblia inasema namshuhudia mtu yeyote, mtu akiongeza maneno katika unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuongeza mapigo. Kwa nini unataka niongezwe mapigo? Si uache tuanze juu ndio tujue ni ya nani. Tuanze hapa 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua, wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Wa Mungu. Roho wa nani?
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninaopendezwa naye.
Basi hiyo sauti ni ya nani?
Haijasema ni ya nani, hata mimi sijui, maana sitaki kuongeza na mimi nijiongeze mapigo. Tumerudia kuanzia 13 sijapata ni ya nani.
Mimi nataka unisomee kutoka hapa.
Kwani mbinguni kuna nani?
Akamwona nani? Kuanzia hapa, nisomee kutoka hapa. Mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu,
Aha. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu
Sasa mbingu kuna
si ndio?
akishuka
nani?
Roho wa Mungu akishuka. Alafu akasema nini?
kama hua. Aha.
Huyu ni mwanangu.
Sio Roho wa Mungu ndiye amesema wewe.
Sikiza ndio
Sauti ilitoka mbinguni.
sikiza,
Mbinguni kuna nani?
Aha.
natazama sauti kutoka mbinguni. Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu.
Mbinguni. Huyu mwanangu, yeah.
Mwana wa nani?
Imesema ni mwanangu.
Basi kwani ni mwana nani?
Imesema ni mwanangu.
Sasa ni sauti kuwa mwana wa fulani, si ndio? Wewe ni mwana wa mzee fulani, si ndio?
Yeah.
Sasa hii sauti imetoka juu mbinguni na tujajua mbingu imemilikiwa na Mungu, si ndio?
Yeah.
Na sasa au kama sasa utaniambia sio mwana wa Mungu na hii sauti itakuwa imetoka mbinguni, utaniambia aje Yesu sio mwana wa Mungu?
Kwa sababu sijajua ni nani, kwa sababu Enoko ako mbinguni. Enoko aliponyakuliwa alienda mbinguni.
Sasa ingekuwa ni Enoch aliongea hapa, basi hiyo sauti ingekuwa ya Enoch, tungeambia ni Enoch alisema.
Sasa unamaanisha mbingu ni ya Enoch?
Si ndio roho wa Mungu, si ndio hiyo?
Angalia.
Sasa very, very good.
Ngoja tuende pole pole.
Sikiza, hapa amesema roho wa Mungu. Si ndio?
Yeah.
Sasa roho wa Mungu ni nini?
Usichanganye. Angalia, turudie vizuri, tusidanganye watu. Angalia, inasema hivi 16, na Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho.
Akamwona nani?
Ngoja kidogo tumalize, usiongee tuchanganye watu. Akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua. So Roho wa Mungu ameshuka kama dovu.
Akishuka kama sawa sawa.
Sasa sikiza, sauti imetoka kwa huyu Roho ama imetoka mbinguni? Angalia, natazama sauti kutoka mbinguni, haijasema imetoka kwa huyu Roho. Hapana, tusichanganye watu. Sauti kutoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti haikutoka kwa Roho wa Mungu.
Sasa ngoja nikuulize. Sisi kama binadamu, sawa?
Tusinini, tusichanganye.
Sisi kama binadamu tunafanya matendo ili tufurahishe nani? Nani yako mbinguni tunafurahisha? Sisi wanadamu. Ulisema tutubu kwa nani? Wewe ulisema tutubu kwa nani?
Swali yako nzuri, sikiza.
Kwa Mungu.
Sisi Waislamu hatufanyi matendo ati tumfurahishe Mungu ako mbinguni. Mungu wetu haishi mbinguni, kwa sababu Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi.
Kabla hajaumba mbingu na ardhi alikuwa anaishi katika arshi yake. So sisi Waislamu hatuamini Mungu anaishi katika mbingu, kwa sababu inasema Mungu aliumba mbingu na ardhi. Maanake alikuwako na kuna sehemu alikuwa ndio aumbe. Hizi ni vitu ameumba, na ndio unasikia siku ya mwisho mbingu zitatoweka kama moshi. Maanake zitaondoka, kwa sababu ni kitu kilichoumbwa, kiko kando kabisa. Mungu haishi hapo, kwa sababu ni kitu amekiumba. Unanipata vizuri? Kwa elimu, kwa sisi Waislamu anaishi katika arshi yake, haishi katika mbingu, kwa sababu yeye ndio ameumba mbingu na ardhi, na mbingu zitatoweka kama moshi.
Hapo sasa hapo ndio tuelewani kabisa.
Unanipata vizuri? Sasa ndio tuelewane kabisa. Kwa sababu hivi nataka tuelewane. Yesu yuko wapi saa hii?
Yesu ako mbinguni.
Unasemaje tuende mbinguni tuulize Yesu ni nani? Saa hii Yesu akiwa mbinguni ni nani saa hii?
Mfalme.
Mimi nasema ni mwana wa Mungu.
Unasemaje tuende mbinguni saa hii? Uko tayari?
Hiyo ni majaribu.
Unajua?
Tunaenda kwa maandiko. Mbona unaogopa? Au kufi?
Siogopi, unajua siongei kitu ambayo sijui.
Ndio hii hapa, angalia hapa.
Sitaki kuongea kitu ambayo sijui.
Yaani huyu asikia tu, huyu anasikia tuende mbinguni anaogopa.
Sitaki kuongea kitu ambayo sijui. Nataka
7:55 Matendo ya Mitume. Hata nataka wewe unisomee. Nikisema twende mbinguni haukufi. Nasema tu tunaenda kimaandiko.
Ni sawa, naelewa, mimi naelewa vile unasema.
Tusomee kuanzia 55 ama kuanzia 54, yeyote unayotaka tuone Yesu akiwa mbinguni ni nani.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo,
Wakachomwa mioyo yao. Wakasiaga meno.
meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Asante. Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Ni Roho Mtakatifu ndio anamfunulia Yohana. Roho Mtakatifu hawezi danganya. Malizia usikie. Roho Mtakatifu anasema Yesu ni nani?
Mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Roho Mtakatifu anatuambia aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni nani?
Sikatai.
Ni nani?
Ni Yesu.
Ni rudia vizuri usikie, ni mwana wa nani?
Mwana nimeona hapa. Ngoja kidogo, ngoja.
Rudia polepole bila wasiwasi.
Akasema sawa, sawa.
Na time uniambie ikifika.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
So aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu ni Yesu, si ndio? Rudia, rudia hapo juu ndio ujue. Anataka ajisomee, isiwe ni mimi namsomea niongeze. Rudia usome yote, kwa sababu anasema ameona mbingu zimefunguka, akaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, akasema nimeona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. So Roho Mtakatifu anatuambia Yesu ni mwana wa Adamu, mpaka saa hii ako mbinguni, ni mwana wa Adamu, sio mwana wa Mungu. Kwa sababu sio mimi nasema. Na ukiteremka chini anasema saa hii msizibe masikio yenu mkasema hamkusikia hii habari. Kwa sababu mwanzo wale walioambiwa Yesu ni mwana wa Adamu walifunga masikio. Si uteremka mpaka chini. Unajua ndio nimekupatia ndio ujionyewe wenyewe.
Sikiza, 57 nasema hivi, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakasiba masikio yao.
Si unaona wakaziba masikio yao waliposikia Yesu ni mwana wa Adamu. Hawataki kusikia.
Wakasiba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Ili wamempiga kwa mawe kwa sababu amesema Yesu ni mwana wa Adamu. Amekataa Yesu sio mwana wa Mungu. Watu walikuwa wanauawa kwa sababu ilikuwa ni Roman Empire, wanalazimisha watu lazima wakubali Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu alipokataa akasema Roho wa Mungu amenionyesha Yesu ni mwana wa Adamu, walimvuta nje wakatwanga na mawe, wakaua. Na Paulo alikuwa ni shahidi, alikuwa pale akiwa kijana, kwa sababu hii ilikuwa ni Roman Empire, ndio wanapeleka ushuhuda wao ya kuwa lazima muamini Mungu ako na mtoto. Ukikataa unapigwa na mawe. Ukisoma historia ya wale wanafunzi waliuawa kwa sababu ya kukataa tu Yesu sio mwana wa Mungu. Kwa sababu alisema sisi Yesu katika kufunza kwake ametuambia yeye sio mwana wa Mungu. Kwa nini Yesu alifunza hivi? Yohana 1:49.
Soma Mathayo 4, nisomee Mathayo 4.
Ine ngapi Mathayo?
4:19.
4:19 Mathayo.
Uniambie inasemaje?
Haya.
Unajua kuna vitu zingine hapa tusindanganyane kidogo.
Hakuna.
Hebu kuja hapa kidogo.
Ah, Mathayo wacha wewe ngoja nikusomee Mathayo.
Kuja Mathayo, kuja hapa Mathayo. Nataka Mathayo, kuja Mathayo.
Alafu time mniambie time tusije tena tukakosa kusali hapa.
Ni ya kwanza hapo.
Oh.
Mathayo 4.
Mimi mmeniweka pending.
Na mali.
Ah, 4 ndio hii 4.
4 19.
Ah, 19. Nataka wewe mwenyewe usome.
Soma, nifungulia.
Mathayo 4:19. Soma wewe mwenyewe.
Akawaambia, nitafuteni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Watu kabisa.
Huyo ni Yesu.
Anasema wale wanafunzi wamtafute wawe wavuvi wa watu.
Aliambia nani?
Maana yake waende wakahubirie watu waache kuvua samaki. Hapa aliwapata wakivua samaki, akawaambia nitawafanya muwe wavuvi wa watu.
Sasa sawa.
Maana yake mtaita watu waje kwa Mungu.
Swali yangu ni hii.
Naam.
Then kama anasema Yesu mwenyewe anawaambia ni tafuteni, niwafunze njia ya kuvua watu, si ndio? Sasa sisi hata sisi ndio tunafaa tufuate huyu Yesu, kwa sababu tunataka hata sisi kufanya mioyo ya watu wengi iende kwa Mungu.
Oh, asante.
Yes.
Wala sina tatizo. Kama hii mioyo ya watu wengi inaenda kwa Mungu. Huyu Yesu alikuwa ni Muislamu ama ni Mkristo? Alikuwa akiabudu kanisani ama msikitini?
Hiyo sasa hiyo mimi sitaweka kwa dini yoyote.
Yesu hana dini.
Ah, ndio nauliza kwa sababu angalia, mimi sijamweka kwa dini, nimeuliza hivi kwa sababu Yesu alikuwa, hii ni general question. Yesu alikuwa hapa duniani na haiwezekani hakuonyesha watu nyumba ya kuabudu. Itakuwa yeye pia sio mwalimu mzuri, kwa sababu mwalimu anaonyesha watu nyumba ya kufanya ibada. Sasa akiwa hapa duniani alienda kanisani au msikitini? Kwa sababu mimi Muislamu nasimama na msimamo ya kwamba alienda msikitini, msikiti uko Jerusalem ambao unaitwa Masjid Al-Aqsa. Sikiza mimi venye nasema, hiyo ni imani yangu. Sasa kwa imani yako wewe Mkristo, unafunzwa Yesu alikuwa akienda kanisa gani?
Jerusalem tembo.
Mimi sikiza, mimi nasema hivi, Yesu alisema yeye mwenyewe akasema aliyenipata mimi amepata Baba. Sasa umpate ukuwa Muislamu, umpate ukuwa Mkristo, mimi na sina shaka na hiyo.
Tena maandiko imesema vizuri sana.
Sina shaka na hiyo.
Goja kidogo.
Mimi mambo ya dini sitaki.
Tena maandiko imesema wawili au watatu.
Goja.
Hebu ndugu akuulize juu ameona. Mimi sio ati naogopa, lakini ndugu anasema
Goja, nataka tumalize hii ya Yesu. Alikuwa akienda wapi? Kwa sababu naona kama umeificha na iko hapa Yesu imetaja Luka 4.
Daraja pia.
Time uniambie ikifika. Maana mimi najua wanakujanga hii masaa. Iko na ngapi? Ikifika na 20 tu. 26 mwisho hiyo. Mkuje kesho mapema. Kesho tuko hapa, tunakuja kila siku. Ikifika na 26, nyinyi mnajua tuna swali na 35. Ikiadhiniwa tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, saa dakika 15 ndio tunatoka hapa mpaka Ruben, ile msikiti ya Ruben ndio tufike.
Lakini
Na kuanzia saa 10 nilikuwa hapa.
Hata mimi
naomba tu swali moja.
Uwanga anakuja hapa.
nilikuwa hapa.
Na huyu tumeanza naye tumeongea 30 minutes na saa hii bado anataka maiki.
Juu hujanijibu.
Naomba tu swali moja.
Angalia 4:16, 4:16 hii 4:16 Luka, sikiza inasema ndio hii.
Naomba tu swali moja.
Ukianza 14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. So desturi ya Yesu alikuwa akiabudu katika sinagogi. So sinagogi nini?
ni msikiti.
Ni
Mimi sasa na nikisema ni kanisa.
ukisema ni kanisa uko right, kwa sababu ukisema ni kanisa unaweza kuwa right, lakini Biblia mimi ile iliponiambia, nilipoangalia haijaniambia ni kanisa, imeniambia hivi, imeniambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ni kanisa Nikisema ni kanisa.
Sasa hiyo yako sinagogi ni kanisa, enda ulize mchungaji kesho uniletee. Lakini mimi ile nimepata imesema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Unaona? So Yesu mimi nikasema ni Muislamu kwa sababu anaenda kuabudu msikitini. Tena inasema kama ilivyokuwa desturi yake. Kidhio, ukisikia kidhio cha Mkamba ni kawaida yake Mkamba. So Yesu kawaida yake msikitini. So wewe kawaida yako kanisani. So wewe na Yesu hampatani.
Sasa nikuulize swali moja.
Kuja
Kwa nini? Kwa nini?
Sikiza, sikiza,
kesho.
Sasa tutakosa kupatana aje?
sikiza.
Kama mimi na wewe tunapatana, tutakosa kupatana na Yesu aje?
Kesho.
Sikiza kwanza.
Kesho.